Kalamu mawaziri wote katika serikali yake. Vigogo wa Azimio One Kenya sasa wanashinikiza kuvunjwa kwa bunge na uchaguzi kuandaliwa tena. Haya yanajiri huku kinara wa Azimio Raila Odinga akijipata katika njia panda, kwani baadhi ya wandani wake hawataki afanye mazungumzo na Rais William Ruto. Hii hapa taarifa hiyo.
Pia naona
Baada ya tofauti za kisiasa kushuhudiwa kati ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa ODM Raila Odinga, hasa kuhusu mdahalo wa kitaifa ili kuzima joto la maandamano ya Gen Z, mwelekeo huo umeendelea kuibua siasa hasa miongoni mwa viongozi wa pande zote mbili. Japo Raila Odinga alikuwa ameridhia kufanya mazungumzo na Rais Ruto wiki ijayo, viongozi wa ODM wanashikilia kwamba hamna haja ya Raila kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Gavana wa Kisii Simba Arati anashikilia kwamba ndiposa mazungumzo yafanyike, Rais Ruto anafaa kufanya mambo kadha wa kadha, kama vile kuhakikisha kwamba aliyekuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome anafunguliwa mashtaka kwa mauaji ya kiholela.
Wale polisi wote, huyu aliyepiga mtu risasi hapo Kakamega, bunduki yake inajulikana. Wale wote wanaua watu wakikata wakipeleka kule Embakasi South wanajulikana, magari zao zote zinajulikana. Mheshimiwa Ruto, ulipoingia uongozini ulisema kwamba huta witness extrajudicial. Hawa watu wameua watu ukiwa ofisini, wakamatwe vile wale wengine walioua watu wengine walikamatwa.
Hataki baba atukanwe. He had to even stop his telephone because he loves his country. And I know his heart. He loves it with his life. Mnamfanya atukanwe. Hey.
Naye kinara wa Azimio Raila Odinga anashikilia kwamba kuna haja ya Rais William Ruto kuhakikisha kila idara inakuwa safi.
Dialogue tulikuwa naongea juu yake, sio mambo mengine, sio mambo ya ati kwenda kukaa na hao watu kuongea ati mtapatia sisi nini, ati tupatie hii mkono, patie sisi paja, cha sisi mguu. Sisi mambo watu ya kwenda kuombaomba, sisi sio watu kwenda kuombaomba. Sisi tunasema it is our right. The people of Kenya deserve better. We need good governance.
Viongozi wanahofia kwamba iwapo mazungumzo yatafanyika bila hayo kushughulikiwa, basi Wakenya wataendelea kuumia. Naye kiongozi wa Wiper na seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua anashikilia kwamba mazungumzo hayatafanyika, wakimshinikiza Raila kutoenda katika mazungumzo hayo.
Mumeanza kugawa viti vya mawaziri kwa serikali ambayo si yenyu. How do you do that? We have a bigger dream. Our dream is to form our own government, not to join Ruto's government. Ni kina nani wanasema hamutaki mazungumzo?
Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga waliwarai vijana wa kizazi cha Gen Z kuja katika meza ya mazungumzo wiki ijayo ili kujaribu kutatua masuala tata ikiwemo ufisadi uliokithiri na uongozi mbaya unaotatiza taifa. Lakini vijana wa Gen Z tayari wamedinda. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi sasa anasema kwamba vijana wa Gen Z wanafaa kupewa nafasi katika serikali ya Rais William Ruto.
Wakati Ruto anatangaza mawaziri, akimaliza kutangaza, Gen Z watakuwa wamenipea ma CV zao hivi tu rahisi. Kazi ni rahisi. Ma Gen Z wataniletea CV, wataangalia corruption, wataangalia kama umefanya makosa kwa ofisi ingine, wataangalia your capacity to lead.
Haya yote yanafanyika huku viongozi wa mrengo wa Azimio wakizozana kuhusu nafasi ambazo watapata ndani ya serikali ya Rais Ruto baada ya mazungumzo hayo kukamilika.
Mtazamaji.